Ndio kijimi inakuwaje mzee wangu?
Bwana poa.
Shwari?
Fresh kabisa.
Mbona kama kinyonge?
Hamna, kawaida. Kawaida.
Hivi wakati Jimmy unapokea zile taarifa za afisa habari wenu kufungiwa, ulikuwa katika sehemu gani na ulizipokeaje?
Actually ukiwa mpenda mpira, mwanasoka, mwana michezo, lazima upokee kwa masikitiko, hususan ukizingatia kwamba Haji ana umuhimu wake kwenye mpira wa Tanzania. Umeelewa eh? Haji tushaye kusema Manara ni asset kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo inapotokea asset inataka kupotea, wewe kama mtu wa michezo huwezi kufurahia, lazima utaingia na ganzi kidogo. Umeelewa eh? Na ndio maana unaona sasa imefika wakati mpaka wadau wa soka mbalimbali wameanza kujitokeza na kuelezea maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimejitokeza. Kwa hiyo mimi binafsi niliipokea kwa masikitiko sana.
Lakini tumeona klabu ya Yanga wamesema hawajakubaliana na ile hukumu na wamesema wataenda juu zaidi. Unafikiri Yanga juu zaidi ni wapi?
Hiyo sasa unajua viongozi wao wanataka kwenda wapi, lakini mimi labda kwa mchango wangu mdogo tu kwamba kwanza niseme kitu kimoja. Unajua leo nyinyi mmeona washabiki wa mpira tunakutana mara kwa mara, tunazungumza, tunacheka kwa pamoja, kwa maana tunaanza kuondoa ule uhasama ambao ulikuwa ukijitokeza mara kwa mara kwa washabiki. Si umenielewa eh? Sasa leo hii viongozi wale ndio walikuwa sisi wanatuhusia sana. Bwana washabiki mnatakiwa muishi hivi, mpira wetu sio uhasama na nini. Sasa leo hii imekuwa tofauti, mashabiki tuko vizuri, tunapiga story, tunacheka, lakini kwa viongozi imekuwa tofauti. Wao wamekuwa watu wa kusigana, umeelewa eh? Sasa sijaelewa tatizo ni nini hasa, lakini ukiangalia kwa situation ambayo imemkuta mwenzetu ni kwamba ulitokea tu sintofahamu kwenye mechi ambao sisi tunaamini mtu anapokuwa kwenye mechi anakuwa na tempa kiasi gani. Ukiacha nafasi alizokuwa nazo, ukiacha nafasi ya Mheshimiwa Rais Karia kwenye nafasi yake ya urais, yeye ni mdau na ni mnazi wa Coast, hamna mtu ambaye afahamu. Lakini ukiacha Yanga kwenye nafasi yake, sorry, ukiacha Manara kwenye nafasi yake ya usemaji, yeye pia ni mnazi wa Yanga. Kwa hiyo na ile ilikuwa fainali yenye tension kubwa, damu pale zimechemka. Kwa hiyo walipishana kwenye engo ya mtazamo. Kwa mnapopishana siku zote wenyewe Waswahili wanasema mkipishana basi wakubwa huwa hawamalizi ugomvi kwa kuendelea kugombana, isipokuwa kwa kuombana radhi. Sasa tumeona Haji Manara ameomba radhi, lakini naona wenzetu wa kamati ya maadili wao wameendelea na mchakato. Kwa ndo mimi kama mdau wa mpira nikajaribu kujiuliza tu, mara ngapi sisi tumeshaona watu wanagombana kama familia, majirani, wanaenda polisi. Wakifika polisi, polisi wakati mwingine wanawaambia rudini nyumbani mkayamalize. Na kweli zile familia zinaweza kurudi nyumbani wakazungumza, wakaongea, yakiisha yamekwisha, kuna kuwa hakuna kesi polisi. Ikitokea mmoja hajakubali ndio anakwenda mbali zaidi. Kwa hiyo mimi nilitegemea kuona mwenzetu alivyoenda kuomba radhi na mpaka tulivyoona vile vikao na zile picha, manake rais alikuwa ameridhia na wale ndio waliokosana kwa siku ile. Kwa hiyo tulitegemea jambo lingeweza kuishia nyumbani. Sasa wenzetu tena wa kamati kuja kutoka na adhabu ile ndo kidogo inaanza kufikirisha watu kwamba labda imeamuliwa kwenye engo ya kukomoana, umeelewa eh? Sasa tukatai, kila binadamu ana mapungufu yake. Rais ana mapungufu yake, Manara ana mapungufu yake, rais ana ubora wake, ana umuhimu wake kwenye mpira na Manara ana umuhimu wake. Kwa hiyo wao wote kuna wakati tunawategemea na tunawahitaji kwenye mpira wetu. Kwa hiyo mimi binafsi nichukue fursa hii kusema kwamba tunawaomba wenzetu wa kamati ile ya maadili wajaribu kupitia ili kwanza tumtake Haji Manara aende akakate rufaa. Umeelewa? Akishaenda kukata rufaa sasa ndo tuwaombe wenzetu wa kamati ile ya maadili waweze kupitia upya ili shauri, kwa sababu inaonekana hukumu imetoka lakini bado ina makandokando mengi. Watanzania wana maswali mengi sana ambayo wamekosa majibu kwa pamoja. Kwa hiyo wange review hii kesi ili sasa ikija kutoka hukumu kila upande zote ziwe zimeridhia, kwa sababu inaonekana upande mmoja haujaridhia na bado kuna maswali ya msingi ambayo watu wanayahoji. Si umeelewa eh? Lakini kingine tuangalie nafasi za hawa watu kwenye mpira wetu. Haji Manara, wewe unafahamu kuna nchi mbalimbali zilikuwa zinahitaji kuwa na mtu kama Manara kwa ajili ya kuhamasisha tu mpira wao au ligi yao. Leo hii sisi tunaye Manara tunataka kumpoteza kwa jambo dogo.
Tunakubali kwamba na yeye mwenyewe amekiri amefanya kosa, lakini tunasema kama watu wamekubali kuelewana nyumbani, hakuna haja ya kwenda mahakamani, hakuna haja ya kupeana adhabu ambazo kimsingi tunaona ni kama watu wanakwenda kuumizana, kwa sababu ukimpa mtu adhabu ya kusema unampiga faini ya fedha, lakini vile vile unamtaka miaka 2 akae nje ya mpira, ni kumkomoa au kumuumiza. Alafu unajaribu kujiuliza, tumeona kuna kesi nyingi zimeamuliwa hapa katikati, adhabu zake zilikuwa ni milioni 5 au kifungo. Maana ile au mtu anakuwa na option ya kuchagua either achague milioni 5 au achague kifungo, lakini adhabu hii imetoka milioni 20 na kwa sisi tunaomba wanapoenda ku review hiyo kesi ile na ndio itoke ibaki au, kwa sababu ukiweka naye inakuwa kama tunakomoana, si umeelewa? Kwa maoni yangu mimi ni hayo kuhusiana na hilo, kwamba tuangalie namna bora ya kutengeneza mpira wetu na si kuharibu. Waliwahi kuimba wasanii mbalimbali kwamba mwanamke mjinga au mwanaume mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo na sisi tusikubali watu wachache wauharibu mpira wetu kwa mitazamo yao. Tunaamini kweli binadamu anaweza kaa alikuwa na mapungufu na alikosea kwa kitendo kile, lakini aliomba radhi. Tunaomba hii hukumu inaporudi sasa, wakienda ku review ije na kipengele cha kuonesha mtu awe na option, either alipe pesa au akubali kifungo, afu tutaona yeye akishindwa kulipa pesa akafungwe, lakini ukimpiga vyote kidogo inakuwa inaumiza. Na hiyo wengine mpaka tukafika mbali tukasema wamempiga milioni 20, kwa sababu ukienda kufuatilia hata hizi kanuni, ukiona mtu kwanza adhabu ya milioni 20 si mchezo mzee. Umeelewa? Tumeona hapa watu wengi wamefanya vurugu kwenye mpira lakini hukumu zao hazikufika milioni 20. Sasa tunaanza kujiuliza, au kwa sababu Manara yupo karibu na GSM, kwa hiyo wanajua kabisa akienda pale watachota mzigo, si umeelewa? Kwa sababu wewe ujiulize milioni 20 afu nawaambia na miaka 2. Maanake akishindwa kulipa ile milioni 20 wanaweza kumfunga kabisa, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku wameangalia, huyu nani? Huyu fulani, huyu milioni 5 inamtosha, huyu yuko na GSM, tumpige 20. Ongeza hata kumpiga hata 50. Umeona? Kwa hiyo muda mwingine tutoe adhabu sio kwa kukomoana, kwa kujenga zaidi, kwa sababu mimi naamini kwa hii hali iliyotokea mwenzetu ana uwezo wa kujirekebisha na kuona wapi alikosea. Umeona? Kwa hiyo hakuna haja ya kukomoana, tutengeneze mazingira ya kusaidiana.
Bwana Jimmy, niseme asante bwana.
Haya.
Ile kipindi cha